Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Hii ni Judges Media na mimi ni Theophil Mbunda. Na hii ni taarifa inayohusu kusimamishwa kazi kwa mkuu wa wilaya ya Hai, na taarifa hii imetoka katika kurugenzi ya mawasiliano Ikulu. Taarifa hii inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amemsimamisha kazi mkuu wa wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro Bwana Lengai Ole Sabaya ili kupisha uchunguzi wa tuhuma mbalimbali zinazomkabili. Bwana Sabaya amesimamishwa kazi kuanzia leo tarehe 13 mwezi Mei mwaka 2021 ambayo ni siku ya jana. Bwana Sabaya kama tunavyofahamu alikuwa anakabiliwa na tuhuma mbalimbali ambazo zilikuwa zimeibuliwa na chama cha upinzani, hususan chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini kubwa kabisa kuhusiana na yale ambayo yalikuwa yanaendelea kuhusiana na ule mkoa wa Kilimanjaro, lakini pale Hai zaidi, na mengi yaliibuka katika uchaguzi wa mwaka 2020 mwezi wa Oktoba mwaka jana, na katika zile kampeni na mambo mengi ambayo yalikuwa yanalalamikiwa na Bwana Mbowe ni kuhusiana na vijana wake kukamatwa na kutekwa na pamoja na kukatwa masikio na tuhuma nyingi za uvamizi katika nyumba yake. Lakini kuna tuhuma nyingi mbalimbali ambazo zilikuwa zinaonyesha moja kwa moja Bwana Sabaya na Mheshimiwa Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walikuwa hawako sawa katika mahusiano, yani mahusiano yale ya karibu hawakuwa nayo vizuri, na haya yalipelekea wenyewe kuto kuwa na ushirikiano mzuri katika masuala ya kitendaji na kiserikali. Sasa taarifa hii inakuja muda mfupi baada ya Bwana Lengai Ole Sabaya kufanya mahojiano na kituo cha habari hapa Tanzania au hapa nchini cha Clouds Media Group, na moja ya mambo ambayo aliweza kuelezea ni yale ambayo alikuwa anamkabili yeye kuhusiana na yale ambayo alikuwa analalamikiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na mimi nimekuletea kwa ufupi sana, na mbele hapo unaweza kufuatilia video ambayo inaonyesha Bwana Ole Sabaya akijibu baadhi ya tuhuma ambazo zilikuwa zinamkabili, lakini pia kuna video ambazo zinaonyesha CCTV kamera ambazo zilikuwa katika jengo la Mheshimiwa Mbowe zinaonyesha Bwana Ole Sabaya alivyokuwa anaingia katika ile nyumba na labda kufanya uvamizi kadri ya video yenyewe inavyoelekezwa na jinsi mahojiano yalivyokuwa yanafanyika. Hapo utaweza kuelewa zaidi Bwana Ole Sabaya ni kwa nini amesimamishwa kazi, na unaweza ukapata picha kama ulikuwa bado hujafuatilia masuala kama haya. Lakini kwa sisi ambao tulikuwa tunafuatilia tulikuwa tunajua vitu fulani ambavyo vilikuwa vinaendelea vilikuwa sio vizuri sana, na kuna clip nyingine pia zinaonyesha Mheshimiwa Godbless Lema ambaye pia alikuwa ni mbunge wa Arusha akiwa anajibizana na Bwana Ole Sabaya katika simu, na baadhi ya maneno ambayo alikuwa anaongewa anayajibu Mheshimiwa Sabaya ni yalikuwa analeta utata fulani, maneno kama hayaleti picha nzuri, sintofahamu, na hii ni imepelekea yeye sasa kusimamisha kazi ili tuweze serikali iweze kuchukua jukumu la kufanya uchunguzi katika kiti chake, matumizi ya madaraka na mambo mengine ambayo yanamkabili. Jina langu naitwa Theophil Mbunda. Mpaka siku nyingine, kama hujasubscribe fanya hivyo, subscribe uweze kupata habari motomoto.
Lakini hapo hapo tunapomzungumzia Mbowe umekuja vizuri. Kuna ile clip ya CCTV ambayo imepatikana kwenye CCTV camera ambayo tumekuwa tukiiona kwenye mitandao ya kijamii, akionekana mtu ambaye anadhaniwa ni wewe ukivamia kwenye hoteli ambayo inasadikika kuwa ni ya Mbowe.
Kama itawekwa hiyo clip nitashukuru sana.
Ni Kama ipo jamani hiyo clip tunaiomba. Hiyo hapo.
Sasa mimi naomba unionyeshe kwenye hiyo clip kwamba nini kinaonyesha hapa ni kwa Mbowe, Sabaya ni yupi pale, ni nini kinaonyesha ule ni uvamizi, na wao wavamizi wamefanya nini kwenye ile eneo.
Okay, wakati tunaendelea kuitazama maana haina sauti. Labda wewe sasa ndio ambaye unahusika na ndiye ambaye umetuhumiwa. Tueleze umehusishwa.
Umehusishwa.
Umetuhumiwa kuhusika hapo. Ukweli ni upi?
Ukweli ni kwamba hii nayo ni aina nyingine mpya ya siasa. Kama ambavyo wakati fulani, sijui kama mtakumbuka vizuri, wakati fulani kulitokea tafrani gerezani pale, ama sio Segerea Ukonga, wakina Halima Mdee na wenzao, ikatolewa picha Google, wakaweka picha wakasema huu ndo mkono wa Halima Mdee, tukawatafutia Google toka siku imetengenezwa.
Mm.
Leo ilitokea tukio hapo Arusha, la alikuwa mbunge wa Arusha, Ikatokea picha ya ovyo kabisa. Maanake tuiamini na hiyo. Ikatokea ikavuja sauti wakati fulani na Lwakatare na wenzao, tuwateke hao watu. Hili jambo walilonitengenezea hili walilolitengeneza ni dogo sana. Watatengeneza makubwa zaidi kuliko haya. Nimekuuliza, huyo utajuaje pale ni kwa Mbowe? Utajuaje huo ni uvamizi? Utajuaje kwamba hapo sasa Mbowe ameshambuliwa? Na Mbowe yuko wapi anayeshambuliwa? Kinachoonyesha ni nyumbani kwake. Politics. Na hiyo video imetengenezwa wakati wa uchaguzi kuhalalisha kushindwa kwake, ili ionekane Sabaya alipokuwa ananyanyuka anakwenda kushambulia nyumbani kwa Mbowe ili yeye ashindwe. Na hapa nani anajua ni nyumbani kwa Mbowe sasa?
Wanaopafahamu labda wameona panafanana.
Sisi hapa nani anajua? Nani ana verify clip? Sisi tuliokaa hapa.
Sisi hapa ni ngumu kuverify.
Nani anasema Sabaya yuko wapi pale? Kwa hiyo kama hatuwezi kuverify kweli, nimpe credit huyu. Maana hiyo clip ya kwanza imetwitiwa na Mbowe siku aliposhinda asubuhi. Alishindwa tarehe 28 saa 9:29 akashindwa asubuhi. Lakini ametengeneza watu wake na vikosi vyake kwamba waisambaze, waseme huyu alishindwa kwa sababu hii, ahalalishe kushindwa kwake. Mimi sio wapiga kura 300,000. Mimi sio watu 117,000 waliompa Saashisha kura, Saashisha akamshinda Mbowe. Mimi sio hao watu.
Unaamini katika siasa za ushindani?
Mimi niliambiwa tu kabisa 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 kabisa.
Unaamini katika siasa za ushindani?
Na siasa za ushindani ni kwamba hata kwenye maandiko kura zinakomesha mashindano. Na mimi nilimwambia sikuwa na maana Mbowe alianza hii vita na mimi zamani, Sabaya Sabaya, kana kwamba mimi ndo nilikuwa ajenda yake.
Lakini nadhani kwa nini hiyo vita na Mbowe ije kwako? Wewe sio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wewe sio CCM, wewe ni mkuu wa wilaya. Kwa nini vita imekuja kwako na sio kwa hawa viongozi wa chama?
Mkuu wa wilaya wa wapi? Wa Hai.
Wahai.
Na niliwaambia kosa langu ni kuwaambia watu ukweli. Na mimi natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, lakini pia mimi ni kamisa wa CCM. Kuna mstari mwembamba sana. Kama kuna watu wanasema kwa lugha ndogo, upo mstari mwembamba sana kati ya mkuu wa wilaya na Chama cha Mapinduzi kwa sasa. Why? Mimi nateuliwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ama mimi napewa ilani ya kurasa 303 nitekeleze ilani hiyo ya Chama cha Mapinduzi pamoja na katiba ya nchi na mambo mengine, ili Chama cha Mapinduzi ambacho mwenyekiti wake ameniteua aendelee kuniamini.
Ya Chama cha Mapinduzi.
Nani anataka kufutwa kazi usawa huu?
Kwa hiyo moja ya majukumu yako ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa, na utekelezaji wake ili utekelezwe vizuri ni lazima kishinde kwa kishindo. Kipimo kwamba mmenielewa sasa, umenielewa, ni kwamba CCM ishinde. Na ndio maana kwenye mkoa wa Kilimanjaro kura zilizoongoza ni kura za Hai, maanake walimuelewa zaidi. Lissu hakufanya mkutano Hai, he knows. Mbowe alikuwa na mikutano ya watu 30, wengine wanamuuliza tuambie umetufanyia nini kwa miaka yote. Majibu yake hayakuwa ya kunishutumu mimi kwamba nimetuma wahuni wakamzomee, wale ni wananchi wake. Alitakiwa aseme niliwaambia barabara hii hapa, niliwaambia zahanati hii hapa, niliwaambia nitajenga mikopo ile 4% vijana hii hapa. Hakufanya hata moja. Akarudi akasema unajua chama hiki sisi tulikuwa tunakijenga kwa wivu mkubwa na machozi, jasho na damu. Hayo majibu ya wananchi hawayaelewi, wanakusema wao wamekuchagua wewe, wape majibu yanayowahusu wao.
Haya, turudi wakati.
Hivi wewe anakuuliza mke wako shemeji yangu kwamba wewe bwana brother, mbona hujaja na mikate nyumbani? Unamwambia unajua Clouds ni taasisi kubwa sana, tuijenge kwanza, tujiimarishe na hii Clouds. That was nonsense out of context.
Okay.
Mama anataka mkate, mpelekee mkate. Watu wanataka zahanati, wape zahanati, shule, wape shule.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 07548470 004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.